Cha Samuel Omolo Pamzo, Otima Biatu. Samuel Omolo Pamzo alikuwa beki huyo wa timu ya taifa Harambee Stars. Amano na Mission. Mwamuzi wa siku wakati siku ya leo, mwamuzi wakati Diego Oyo atasaidiwa na Dorin Kendi Churchill Omondi. Upande wa pili AFC Leopards kikosi chao mfumo wa 4-3-3, Humphrey Brian Emmanuel Wangu, KC na Samuel Semo Kambani ambaye anaongoza kuwapatia furaha, ameaminiwa Administration Police. Wapo makoplo kadhaa. Maxwell Mulili Muchesia nataka kuleta habari kwenye mitandao. Mzee Madoba James Kinyanjui analetwa mali ndani huku. Hapa ndipo Alma Nusra Maxwell Mulili Muchesia alete balaa. Tyson Ojok Nyongesa inafika pembeni kwake Mzee Madoba. Oh! Ameichota. Ameichota. Kosi unasema zinafaa kupigwa na pawa kimo cha mbusi, lakini haukushika mguu. Inapenyezwa kwake Tyson, amegeresha kwanza. Tyson amebatiza, jaribu kuondoa Frank, amefika Maxwell Mulili Muchesia, ameingia kwenye mikono. Tyson alitaka kulazimisha pale pale baada ya kutisha kwanza. Frank akaondoa, lakini Masembe akafika kumzuia. Nzuri sana kuficha mali. Inatoka pass kwake Seba, inanyanyuliwa kumtafuta Philip Wasai. Wasai umekwenda juu ya lango ule. Philip Wasai, Almanusra azime mataa hapa Kericho. Aliukosa Casey, akapambana kweli kweli. Philip Wasai jaribu kutoka nao pale pale, mali imeibwa kwa uzuri sasa. Mashambulizi yamegeuzwa upande wa pili. Francis Omondi Dimore kwake Hansel, anainyanyua kwake Philip Wasai. Wacha hiyo Philip Wasai, mbaya hiyo. Koplo Philip Wasai anahakikisha ni utumishi kwa wote, kila mmoja atatumikiwa kwa wakati wake, kila mtu atapata huduma kwa wakati mwafaka, kwa wakati sahihi. Chui ameingia kwenye nyavu, anapapatuka papatu papatu, atatoka vipi? Amejizonga zonga na nyavu ya APS Bomet, nyavu yake Philip Wasai. Walipoteza mali Kelly Okonji Madada, yule yule aliye zima shambulio la AFC Leopards, mwana kwenda kwa kwenye kamba. Look at that run. Philip Wasai anaweka mpira kwenye kamba. Humphrey Katasi kama ameliona jinamizi hivi, ameshtuka. Hey, imepita hiyo kama alivyo ada yao. Slow match lazima inafika pembeni kwake Festus Kipkemoi, unaletwa mpira ndani huku tena, afande katili kweli kweli, afande anayewapiga pingu Ingwe, sio pingu za maisha, pingu za usalama. Anawazuia pale pale walipo. Aliyetumwa kazi anaifanya, tena anaifanya kweli kweli. Philip Wasai wanaogelea katika ziwa, ziwa lisilo maji chumvi, maji matamu. Kama ni ziwa la asali na maziwa, basi wanayanywa. Rafiki mzuri ni anayekuwa chini ya bega lako hata kwenye nyakati ngumu. Hakuachi peke yako wakati unaumia, hakuachi unapoteseka.
Ilitoka pembeni kwake Festus Kipkemoi, uliletwa mrefu, tizama kichwa kimetoka wapi? Asiye bahati ya bahatiki. Walifika kwenye kisima cha maji tamu, lakini maji watatizama hawayanywi mpaka sasa. Ingwe ya Matere, chui anapigwa na mvua ya masika nzito kwelikweli, mvua kali, lakini kwa APS Bomet. Maxwell Mulile anawalaza upande mmoja, tafuta Nyakwaka Philemon. Afrika Tasi alikuwa mbali sana, amekataa kabisa kuweza kusogea. Tizama mpaka mpira unafikia Philemon Nyakwaka, alikuwa kwenye mstari wake. Afrika Tasi anaulizwa na KC vipi? Musa Undo Pele pembeni kwake Victor Otieno Aguero, amemtoka uzuri kabisa. Victor anaileta ndani, go! Wameweka wenyewe kwenye kamba, wameweka wenyewe mpira kwenye kamba, na sasa matumaini japo kiduchu yanarudi. Ilikuwa yake pembeni kule Victor Otieno Aguero aligeresha kwanza uzuri Papa Joe, wakati ambapo Aguero aligeresha kwa uzuri na kumtoka Frank Mandela, ikachezwa ambapo Edward Masembe na kwenda kufanya clearance, lakini mpira Alo. Gor Mahia ndio mabingwa wapya wa msimu mwaka 2025 mwaka 2026. Kwa AFC Leopards miaka 28 waliosubiri watasubiri tena kwa mwaka mmoja. Kwao imetamatika kwa siku ya leo, hawato tena kuwa na uwezo wa kutoa taji msimu huu. Ni funzo, lakini huenda wakasema ni msimu bora kwao kwa miaka ya hivi karibuni, lakini hawakuhitaji hicho. Walichokihitaji ni bingwa, walichokitaka ni kombe la msimu huu, lakini nyakati ngumu kwao zitaendelea. Kogalo wamepambana kulipata taji lao la 22 na sasa rasmi wao ndio mabingwa wa ligi kuu msimu mwaka 2025 mwaka 2026. Kwa AFC Leopards safari yao ya msimu huu itasubiri tena. Kutoka Kericho Green Stadium, kaunti ya Kericho imetamatika. Kogalo Gor Mahia are the champions. APS Bomet mawili, AFC Leopards moja. Mekuwa nami beki asiyepitika Ali Salim. Wape salamu mashabiki wa Kogalo, watakie heri mashabiki wa Kogalo. Twang suit. Till next time, goodbye.